Rayvanny Vanny Boy alishare picha hii kwenye peji yake ya Instagram, hapa akiwa na mwimbaji maarufu na mwandishi pia wa nyimbo kutokea India ambaye anaitwa Guru Randhawa. Nafikiri jina lake linakuwa pronounced hivyo, unajua majina ya Kihindi haya. So baada ya kushare picha hii aliandika tu "I can't wait for this broski", akamtaga hapa jamaa, afu akaweka bendera ya Tanzania na ya India, and then kuna emoji za moto hapa pamoja na emoji ya muziki, akimaanisha kwamba wamefanya kazi, so hawezi kusubiri kazi hiyo kutoka. Hii picha sasa hivi ameifuta kwenye peji yake ya Instagram. Sijui ni nini ambacho kimetokea kiukweli, lakini kama kweli amefanikiwa kufanya kazi na huyu jamaa, basi naamini hiki ni kitu kikubwa sana ambacho Rayvanny amekifanya kwenye career yake ya muziki, kwa sababu huyu jamaa ana wafuasi wengi sana. Ukienda Instagram tu ana followers zaidi ya milioni 34, lakini YouTube channel yake ina subscribers zaidi ya milioni 4.26, na nyimbo zake ana nyimbo zimefikisha mpaka billion views. Kwa mfano ana wimbo wake unaitwa High Rated Gabru. Wimbo una miaka 6 toka utoke, lakini una zaidi ya views bilioni 1.2. Unaona eh? Lakini pia ana ngoma nyingine, kwa mfano hii hapa inaitwa Made in India, una zaidi ya views milioni 624. Kwa hiyo jamaa sio mnyonge, ana nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya vizuri na zimepata namba kubwa sana. Tafsiri yake ni kwamba ana wafuasi wengi sana. So Rayvanny kama kweli kafanikiwa kufanya kazi na huyu jamaa, na sinajiuliza kwa nini pengine aliposti na kufuta hiyo picha, sijui, lakini kama kweli hii kazi imefanyika itakuwa ni hatua kubwa sana, kwa sababu imagine tu Rayvanny kama kweli kafanya kazi na huyu jamaa and then kazi hii ikaja kutoka ikafanyiwa promotion nzuri kabisa, mashabiki ama kijiji cha huyu jamaa kikamjua Rayvanny. Unaelewa nguvu ambayo Rayvanny ataendelea kuipata nchini India, sio mchezo, au sio? So hongera sana kwake Rayvanny kwa kuweza kupiga moves kubwa kama hizi. Unafahamu anajiita Global Way mwenyewe, na amekuwa akienda nje huwa afanye masiara kabisa, kila move anayoifanya sio ya mchezo mchezo. So kama kweli hii collab imefanikiwa kufanyika, basi tusubiri, nafikiri tutaiona ama tutaisikia pia, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu ambayo unaipata kupitia www.sns.co.tz. Kuna story nyingi sana ambazo huzioni hapa YouTube, tumeziweka huko kwenye website. So fanya hivyo ili uhakikishe kwamba haupitwi na chochote kile ambacho tunakiweka kwenye platform zetu. Na hapa YouTube, kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingine kila wakati.